Salamu amezituma Bernard Morrison BM3 na anasema kwamba yuko fiti kuweza kuikabili Simba, na anasema kwamba hao Simba hebu njooni ama waleteni hao Simba Jumapili tuweze kuwaonyesha kile ambacho tuliweza kukifanya siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3. Nafikiri bado wana kumbukumbu nacho. Ndivyo ambavyo unaweza kuweza kusema baada ya BM3 kuweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga kwa mara ya kwanza kabisa toka ambapo ligi ilivyoweza kuruhusiwa kuendelea kutimua vumbi baada ya ile likizo ya corona, ambayo corona ilileta mambo mengi hapa na shughuli zikashindikana kuweza kuendelea. Morrison amerejea kwenye kiwango chake kile kile na aliweza kuweza kupachika bao na kutuma salamu kwenda mitaa ya Msimbazi pale na Kariakoo kwa bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, nazungumzia Simba Sports Club. Ikoje na kufahamisha hapa, tunaendelea kuzihesabu siku kuelekea siku ya Jumapili ambako mchezo huo wa kukata na shoka utachezwa Kariakoo Derby nyingine tena, mabingwa wanakutana, naweza kusema hivyo, lakini pia vikosi bora vinakwenda kuweza kukutana kwenye mchezo huo. Mambo yatakuwaje? Basi tunaendelea kuweza kuzihesabu kwa pamoja siku, na leo ni furahi day. Kwa kuhesabia na siku ya leo, manake ni kwamba zimebakia siku tatu, lakini tukitoa siku ya leo zimebakia siku mbili, manake ni kwamba Jumamosi na Jumapili yenyewe, na tukitoa Jumapili yenyewe basi inabakia siku ya Jumamosi peke yake. Ndivyo ambavyo unaweza kuweza kusema hivyo kimahesabu. Kwa wale wenzangu ambao kidogo mathematics walikimbia, nafikiri wataelewa baadaye kwa jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Sasa unaweza kusema kwamba Bernard Morrison amezituma salamu kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao utaweza kuweza kuhusisha Yanga pamoja na Simba, dabi nyingine. Na kwa mchezo uliopita maanake ni kwamba mchezo wa ligi ambao Yanga walicheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na Yanga ikaishusha Azam kwa muda baada ya kuweza kuichapa Kagera Sugar bao 1-0, lakini baadaye Azam walivyomaliza mchezo wao, kwa sababu niliona Azam waliweza kuweza kushinda mbele ya Mwadui Football Club ambao walikuwa wanacheza nao. Kwa hiyo kabla na mchezo huo wa Azam wenyewe siku ya juzi ambao ulipigwa ilikuwa ni majira ya saa 1, kwa hiyo ulikuwa huko nyuma mchezo wa Yanga na Kagera ulitangulia. Kwa hiyo Yanga alikaa kwa muda katika nafasi ya pili, lakini baadaye Azam alivyomaliza akarejea tena katika nafasi hiyo ama katika eneo lake siku ya juzi. Sasa Bernard Morrison na salamu zake kwa jinsi ambavyo amezituma, anatupa nafasi ya kuweza kuzihesabu siku kuelekea mchezo wenyewe, dakika zile ambazo aliweza kuweza kupachika bao kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Naweza kusema kwamba aliweza kuweza kurejesha raha ya mashabiki wa Yanga, na ni kama aliweza kuweza kulipa kisasi kwa Kagera Sugar ambao waliofunga Yanga kwenye mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na Yanga walipokea kipigo cha mabao 3-0 tena kwenye uwanja wa Uhuru. Kumbukumbu zangu ziko vizuri. Na Morrison pia ni kama aliweza kuweza kuwasahaulisha mashabiki wa Jangwani kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na mabosi hao kwa kuweza kufunga bao hilo kwa shuti kali ambayo alipiga nje ya 18 wakati alivyoweza kuweza kumalizia pasi safi ambayo ilipigwa na Ndama David Molinga Falcao, kinara wa mabao kwa upande wa Yanga kwenye michezo yote ya ligi kuu. Na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata Yanga yaliweza kuweza kuwafanya wao kuweza kufikisha alama 64 na wakiwa wako nyuma kwa alama moja mbele ya Azam Football Club ambao wapo katika nafasi ya pili kwa hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Morrison aliyekuwa kwenye kiwango bora zaidi kwenye mchezo huo na mchezo ambao ulikuwa bora pia kwa jinsi ambavyo timu zote zilikuwa zikicheza kwa kushambuliana, lakini pia mchezo ulikuwa na mvuto wa hali ya juu na tuliweza kuweza kushuhudia kwa pande zote mbili kutokana pia na uimara wa safu za ulinzi kwa jinsi ambavyo mashambulizi yalikuwa yakifanyika kwa timu zote mbili, waliweza kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo safu zao zilikuwa zimeweza kuweza kujipanga vyema, hasa katika eneo la ulinzi ama katika eneo la beki. Bernard Morrison amerejea kwenye kikosi kwa mara ya kwanza kabisa baada ya ligi kuu kuanza ama baada ya ligi tu ilivyoweza kuruhusiwa kuendelea, na kwa kipindi chote Bernard Morrison alikuwa nje ya uwanja, achilia mbali yale mambo ambayo yalikuwa pia yakiendelea ama lile sekeseke ambayo liliweza kuweza kutokea kati yake yeye pamoja na mabosi wa Yanga na masuala ya mikataba na nini, lakini nafikiri imani yangu kubwa kwamba kila kitu kitakwenda sawa ama mambo yatakwenda vizuri, na Yanga pamoja na BM3 wanatajwa kwamba tayari wameshaweza kuweka hizo mambo pembeni na sasa wamejiunga kwa pamoja. Kwanza wamalize shughuli ya siku ya Jumapili mbele ya Simba Sports Club. Mabadiliko makubwa sana ambayo aliweza kuweza kuyafanya kocha Luc Eymael kwenye mchezo huo uliopita, kwa maana kwenye wachezaji ambao waliweza kuweza kuanza, tuliweza kuona kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ambako Farouk Shikalo alianza, lakini pia Deus Kaseke ambaye alikuwa akicheza nambari 2, lakini Adeyon Saleh, Juma Makapu kama kawaida, Saidi namzungumzia, alianza kwenye kikosi pamoja na Kevin Patrick Yondani, lakini Abdulaziz Makame Boy, Ditram Nchimbi, Faisal Salum Feitoto, David Molinga Ndama Falcao, Bernard Morrison BM3 pamoja na Eriki Kabamba. Na ukitazama kwenye kikosi hiki utagundua kwamba Morrison pamoja na Eriki Kabamba ndio wachezaji ambao waliweza kuanza baada ya kipindi kirefu kuweza kupita bila ya wao kuweza kucheza, lakini kwa mara ya kwanza tuliweza kuweza kuwaona katika kikosi hicho cha kwanza, huku Eric Kabamba akiwa ameng'aa zaidi kwenye mchezo uliopita siku ya juzi, na baadhi ya kwenye posti mbalimbali ambazo nimepitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zimeonyesha kuweza kumsifia sana Eric Kabamba kile ambacho alikuwa akikifanya kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia aliweza kuona comment za watu wengi sana zikimsifia pia Deus Kaseke kwa kile ambacho aliweza kuweza kukifanya kwenye mchezo siku ya juzi. Lakini pia nimeona comments nyingi sana ama kwenye posti za mitandao ya kijamii hasa peji za Yanga ambazo ziko nyingi sana kupitia kwenye mtandao wa Instagram pia nimeona kwa jinsi ambavyo zimekuwa zikimsifia Bernard Morrison kwa kile ambacho aliweza kuweza kukifanya kwenye mchezo siku ya juzi. Ndio maana nikasema kwamba hizi ni salamu tosha kabisa kwenda kwa Simba Sports Club kuelekea siku ya Jumapili, ama tunavyoendelea kuweza kuzihesabu siku kuelekea Jumapili kwenye mchezo huo hatari wa kuweza kukata na shoka. Na Yanga pia wametuma salamu na kuwaambia hivi kwamba mikuki imeanza kunolewa. Mkuki mmoja mkali wa BM3 waiua Kagera Sugar. Tukutane tarehe 12 Julai kuona mkuki kazini. Ndivyo ambavyo wameandika Yanga, halafu akamalizia kuandika daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo unaweza kuona kwa jinsi gani ambavyo Bernard Morrison ni kama aliweza kuweza kurudisha Yanga hivi mchezoni baada ya yeye kuweza kupachika bao hilo. Wape salam Nason Kidumba, ndivyo ambavyo amecomment kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga. Halafu official Alain yeye amesema kwamba can't wait. Halafu mwingine anasema kwamba Yanga imekabidhiwa nini, maana wenzetu kule Simba wamepewa kombe, naomba kuuliza admin. Huyu ni Tony Chata Simba. Ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Haya, tusubirie kuweza kuona, huenda Yanga akafanikiwa kuweza kutinga hatua ya nusu ya fainali kama atamfunga Simba siku ya Jumapili. Haya, mwingine anasema kafunga lakini hajashangilia wala hajachangamka kama siku zote. Huyu ni Sarafina underscore Yanga 1935, ndivyo ambavyo anajiita, unaweza kuweza kumfuata. Haya, Mshamu Isa anasema kwamba mi naomba kuuliza mbona alipofunga hakushangilia? Haya, mwingine anasema kwamba alipokuwa mnapiga dua sawa, sijamuelewa kidogo. Maoni ni mengi ya watu ambao wameweza kuweza kuyaandika kupitia kwenye mtandao wa Instagram kwenye page rasmi kabisa ya Yanga Sports Club. Morrison amewatumia salamu. Vipi upande wa pili mnazipokea ama tusubirie siku yenyewe ifike ndio tutajua kwamba yaliyomo yamo ama ni vipi? Karibu sana, nikukaribisha uweze kwenda sawa na mimi, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi tu ambazo bado tutaendelea kuweza kuchapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe. Na mimi basi wacha tu niendelee kufuatilia taarifa nyingine hapa na nitakuja kuweza kukujuza ama likoje hili.
Wape salamu.